Naam, karibu tena mtazamaji. Rais William Ruto ametoa wito kwa Wakenya kuwekeza zaidi katika uimarishaji wa maisha ya watoto, akisema kuwa mustakabali wa taifa hili unategemea jinsi linavyowalea na kuwakuza watoto katika kizazi kijacho cha sasa. Rais Ruto amesema serikali imetenga shilingi bilioni 18 kwa huduma za afya msingi kupitia mswada wa fedha ambao anatarajiwa kuidhinisha Jumanne wiki ijayo. Ruto amezungumza haya katika ikulu ya Nairobi wakati wa maadhimisho ya gwaridi la 95 la St John Ambulance alipotambua mchango wao mkubwa kwenye sekta ya afya nchini. Clement Masombo ana mengi zaidi.
Rais William Ruto amehimiza Wakenya kuwekeza zaidi kwa watoto, akisema kuwa ukuaji wa taifa la Kenya unategemea sana kizazi cha sasa. Akizungumza Ikulu wakati wa gwaride na ukaguzi wa kila mwaka wa shirika la St John Ambulance, Rais amesema serikali imejitolea kuboresha afya ya watoto kupitia ufadhili zaidi kwa huduma za afya ya msingi.
We have bought equipment for 635 hospitals around Kenya to make sure that no mother and no child is lost during childbirth. We must give every child a chance to live, and we must give every mother the opportunity to bring forth life in Kenya.
Rais amefichua kuwa mswada wa fedha anaotarajiwa kuidhinisha Jumanne umetenga shilingi bilioni 18 kwa huduma za afya msingi ikilinganishwa na shilingi bilioni 13 zilizotengwa mwaka uliopita.
In the budget and the finance bill that I'm going to sign on Tuesday, we have enhanced the resources that are going to PHC from 13 billion Kenya shillings to 18 billion Kenya shillings to make sure that we cover every aspect of the commitments we have made to the people of Kenya.
Kauli za rais zinajiri wakati ambapo taifa linaomboleza vifo vya watoto katika matukio mbalimbali ya hivi karibuni. Rais amesema ni jambo la kusikitisha kuwa taifa limepoteza maisha ya watoto katika maeneo ambapo walipaswa kuwa salama zaidi kama shuleni.
These past few weeks, our nation has regrettably carried the pain of losing young lives in places where children should have been safest. We mourn those lives. We stand with their families, and we pray for the healing of those who were injured.
Na Kenya ilipojiunga na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya kina baba, rais alikuwa na ujumbe maalum kwao, akiwataka kuwa na jukumu kubwa zaidi na kuwajibika katika malezi ya watoto.
Sisi kama wazazi, and I speak proudly today on Father's Day, as a father myself, I speak to other fathers. And I want to say this to my fellow fathers in Kenya. Fatherhood is a sacred responsibility centered on spiritual leadership, provision, and guidance.
Clement Mas.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu pia nichukue pumziko jingine. Nikirejea ni taarifa zaidi, usiende mbali.